Mkono wake anaanza chomekea. Bwana Frank, mambo.
Ase mambo ni mazuri kwa hapa Chamazi. Of course uwanja unaitwa Chamazi Complex, ndio hivyo. Lakini nataka tubadilishe jina, tupe uwanja wa Yanga wa Machinjio kwa sababu wenyewe wana uwanja wao lakini hawawezi kuutumia vizuri. Mwaka jana Azam tulimpiga katika uwanja wake wa nyumbani, na mwaka jana tena huo huo Yanga Africa wakatangaza ubingwa hapa, ubingwa wa 29, wakaweka tena rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kuwa na ubingwa wa ligi kuu mara nyingi. Leo tena inakuwa ni klabu ya kwanza kupata magoli mengi sana hapa, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa Yanga hii ni mechi yake ya pili tukishinda goli 7 kama sikosei. Huu ni ushindi mkubwa sana. Haijalishi tulicheza na nani, kikubwa ni matokeo, kwa sababu hata hayo matokeo ambayo tumeyapata sisi, wenzetu wenye uwanja wao wameshindwa kuutumia vizuri, kwa sababu walipigwa kule 2-1 na hapa wakashinda 2-1. Mwisho wa siku wameiwezesha Tanzania, lakini sisi tumeikomboa Tanzania kwa timu yetu ya Tanzania Young Africa kufuzu hatua nyingine.
Hizi 5-5 ni salamu au kuna mtu anawindwa?
Hizi 5-5 zinatuonyesha kwamba kukosekana kwa mwalimu wetu ambaye tulienda naye misimu miwili mfululizo, Mwalimu Nabi, sio mwisho wa Young Africa. Yanga ina msingi mkubwa, Yanga ni taasisi. Yanga inaweza ikatoa jambo lolote kubwa, kama walivyoona tulikuwa tuna Makambo kipindi kile. Tulitoka kwa Makambo tukaja kwa Mayele. Ndio hivyo hivyo, timu inabadilika. Sio timu ikishakosa mtu mmoja basi na timu inafia hapo hapo. Hii ni salamu tosha kuelekea kwenye ligi ya msimu huu kwamba tunakwenda kulichukua kombe la ligi kuu mara 30. Maana yake haya tukiwaacha wenzetu sijui mara 20, sijui mara 15, sijui. Haya yote ni matunda ya viongozi wetu, walitulia wakicheza pati yao, sisi mashabiki tukicheza pati yetu. Of course na wachezaji wakicheza pati yao. Tumeona usajili mzuri, usajili wa viwango. Si hatujakusanya wachezaji kama walivyokusanya Azam FC. Sisi tumesajili, manake anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mwalimu anaingia mtu. Leo ukiniambia shabiki wa Yanga ambaye anaweza kuwaza mwalimu aliyetoka japo alikuwa na mazuri yake, shabiki wa Yanga anaweza kuwaza mwalimu aliyetoka eti tumfananishe na huyu, ni vitu viwili tofauti. Yule ana profile yake na huyu ana profile. Na ndio football ilivyo. Football ni raha, shehe wangu. Football ni raha ambayo inakufanya wewe uje uenjoy. Na football ni magoli. Magoli yapatikane. Sidhani kama kuna mchezaji wa Asasi. Mchezaji wa Asasi ambaye anaweza kalalamika kwamba eti ameonewa. Hapana. Amepigiwa mpira mzuri. Na of course mimi kuna kitu nimekigugo, nimegundua kwamba hawa walipofika hapa Tanzania tena walienda kulala Kinondoni. Kitendo cha kulala Kinondoni tu chips yai zimewahusu. Wakauliza wale wenzetu wa Kinondoni, mlikula kitu gani? Wakamwambia chips yai. Wamekula mkono. Kwa hiyo niwaambie tu hata wewe ndugu mtangazaji, usile chips yai. Chips yai kweli ni chakula, lakini changanya changanya na ugali kidogo.
Huku Azizi Stefano Ki funguo.
Funguo. Yeah.
Tumzungumzie Max Nzengeli ambaye leo ndio ilikuwa ni siku yake na mkaipa Max Day. Anafunga mbili. Goli zake mbili azikuwa ni goli nyingi kwa hiyo kuzifunga kwa pamoja akiwa na Young Africans. Una nini la kumzungumzia mpake mafuta Max Nzengeli?
Nikimpaka mafuta sana nitakuwa nimemharibia. Nitachomwambia kwamba hii Yanga ni taasisi kubwa. Yanga wanavyofanya vizuri sisi tunaenda na wewe. Of course alinde kipaji chake, kwa sababu tumegundua kwamba kuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini wale watu wa kuwafumbua ili vipaji vyao vionekane ni watu wa Yanga Africa. Kwa sababu Mayele kama unavyokumbuka, Mayele ni mchezaji mkubwa, lakini alipofika Yanga akawa ni mkubwa zaidi. Makambo ni mchezaji mkubwa, alipofika Yanga akawa mchezaji mkubwa zaidi. Angalia Jonas Mkude, huo mpira wake anaocheza sasa hivi ni mpira soft kabisa, tofauti na Simba kule alikuwa anatumia mipira kani mipira migumu migumu ya Osman Bey, mapanga sijui mashama nini. Leo ukikutana na Jonas Mkude unaweza kukutana na mchezaji kutoka Brazil, kumbe ni Mtanzania hapa hapa. Mchukue mdazi haya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi Yanga kwanza tuna bahati ya kutengeneza wachezaji na kuwafanya wawe bora. Hata kama wewe mchezaji wako alikuwa ameondolewa katika ramani ya soka, sisi tunaweza kutengeneza mchezaji akawa bora. Hiyo ni taasisi kubwa, na ndio maana sisi tunawasifia viongozi wetu, na sisi mashabiki kiukweli ni waungwana sana. Ili tuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitangaza Yanga vizuri, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga ndio timu ambayo inaongoza kuangaliwa sana. Ukitaka kuangalia mpira mzuri nenda Yanga. Ukiwa na magonjwa ya moyo ili magonjwa yapone vizuri nenda kaangalia mpira wa Yanga. Of course utaondoka kwa pressure. Hakuna shabiki ambaye anaweza kaondoka kwa pressure hapa kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi hii. Tulionyesha ile tukicheza na Kaizer, tulionyesha ile tukicheza na Azam, tulionyesha ile tukicheza na Simba. Simba walipaki basi ball position 39-61. Chama akiomba sabu kutokana na mazingira.
Kilichoambulia Simba ni kupaki basi kwenda kwenye penalty. Penalty hazina mwenyewe. Ukitaka kujua penalty hazina mwenyewe, muulize Azam kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo hili tuwashukuru viongozi wetu kwa kututengenezea timu nzuri. Of course timu hii tusipoiharibu sisi wenyewe tutafika nayo mbali na kuchukua kombe lolote la Afrika kuleta Tanzania.
Bwana Frank, sema asante kwa timu yako.
Nashukuru sana.